Waje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Baraka Da Prince. E bwana, siku nyingi sana bwana huyu mwamba design kama hasikiki, japokuwa anafanya game, anafanya mziki, anatoa nyimbo tofauti tofauti, zingine anashirikishwa na nini, lakini jamaa ameshakuwa kiukweli slow sana kwenye game. Ni tofauti na Baraka yule wa zamani. Baraka ambaye watu walianza kuna kipindi ambapo jamaa alihiti mpaka wakaanza kipindi kile ndo alikuwa top, akina Rich Mavoko, akina Diamond, akina Baraka walikuwa kule majuu, au sio? Ya, lakini watu wakasema tatizo la Baraka ni na kiburi sana. Maneno ya watu hayo. Gigy Money akasema kwamba Baraka alikuwepo, lakini kiburi chake ndo kilichomponza mpaka sasa hivi hatumsikii tena. Na Baraka aliweza kupaniki sana, akaweza kumjibu Gigy Money kwa kumwambia Gigy Money na kuheshimu tuheshimiane. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambaye hataki pia mchezo, hataki kuongelewa hovyo hovyo na mtu, au sio? Tukaona pia Baraka kipindi kile ambapo yule kuna mtoto ambaye aliweza kufanyiwa interview na ICU, alikuwa ni Mkongo ambaye inasemekana kwamba alifukuzwa na Mama Dangote kwa sababu aliweza kupoteza simu ya aliweza kupoteza ilikuwa ni sio simu, iPad, ilikuwa ni iPad ya mtoto wa Esma. Baraka aliweza kuingilia kati akasema hapana, hii sio haki na nini, unajua zile. So ni mtu wa hivyo, ni mtu ambaye kidogo anajichanganya changanya kwenye mitandao, lakini sio sana, hata kwenye muziki wake pia sio sana. Ni mtu fulani ambaye sasa hivi katulia sana. Sasa Baraka alikuwa katika mahusiano na NAJ. Sasa na NAJ huyu alikuwa anaishi nje ya nchi, alikuwa anakuja mara moja moja alafu anarudi kule kikazi. Baraka alikuwa anaishi Bongo, lakini NAJ akawa anakuja na kurudi, anakuja na kurudi kwenda kikazi, na wamekaa katika mahusiano kwa muda mrefu sana, muda mrefu mno, miaka mingi zimeweza kupita, lakini kwa sasa hivi tunavyozungumza, unaambiwa bwana, hili penzi halipo tena, penzi halipo tena. NAJ yuko kivyake, lakini vile vile Baraka Da Prince yuko kivyake. Mara ya mwisho mimi kuwafuatilia watu walikuwa wanakaa Tegeta. Sasa hivi sifahamu anakaa wapi Baraka. Mwanzo alikuwa anakaa kule Tegeta, lakini sasa hivi sifahamu wanakaa wapi, au sio? Sasa Baraka na NAJ wameachana na sasa hivi hapa Baraka ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba single life alafu happy life, kwamba bwana, maisha ya usingo ni maisha yenye furaha, ni maisha yenye raha sana. Maisha ya usingo ni maisha yenye furaha, ni maisha yenye raha sana. Moja kati ya penzi ambalo lilikuwa very very strong ni penzi la Baraka pamoja na NAJ. Kiukweli walikuwa wanaheshimiana sana, walikuwa wanapendana sana. Yaani NAJ anaenda anamkuta Baraka yuko fresh, mapenzi yanafika yanaendelea good, unajua zile. Alikuwa anaishi sijui Ufaransa, sijui Italy, sijui wapi, lakini ni nje ya nchi. So alikuwa anakuja na kurudi, anakuja na kurudi, au sio? Sasa baada ya Baraka Da Prince kuwa ameandika kwamba happy life, single life, akaja akasema kwamba NAJ mwenyewe hivi waga yuko wapi? Maana wote hawasikiki na hawa wajinga kwenye kipindi cha ujenzi EATV walituonyesha nyumba zao wanajenga. Sasa sijui walitupiga na kitu kizito kichwani au ilikuwaje? Kwamba bwana Baraka pamoja na NAJ walionyesha nyumba zao kwamba wako wanajenga. Je, walitupiga na kitu kizito kichwani au inakuwaje? Na je, kama wameachana hizo nyumba wataziuza au inakuwaje? Akisha achana maana yake kila mmoja anakula chake, au sio? Labda kama wakae sasa waanze kuelewana kwamba bwana tumeachana, lakini investment zetu zibaki kuwa hivyo hivyo, labda tupangishe ziwe zinatuingizia pesa na nini na vitu kama vile. Lakini ni wachache ambao wakiachana bado wanataka kuwa na communication, kwa sababu wanafahamu kwamba kuna mwingine anaweza kahisi labda kwa baadaye tukataka kurudiana wakati mimi simpendi huyo mtu, au sio? So huyu hapa anasema kwamba zile nyumba ziko wapi? Huyu mwingine anasema kwamba vitu vingine sio mpaka uambiwe, ni watoto tu. Na wanawake ndio huwa wanapendwa bure, wanaume tutafute hela. Kwamba bwana, inawezekana NAJ kamwacha Baraka kwa sababu ya pesa, uchumi. Lakini Baraka kuacha mziki wake kuacha ile kasi kubwa, Kama ambayo alikuwa nao mwanzo, huenda kuna biashara zingine ambazo anajishughulisha nazo nje ya muziki, au sio? Sababu haiwezekani uache muziki kufanya kwa kasi kubwa alafu ndo huo huo unaotegemea kwenye kila kitu unakuwa na feri. Kwa hiyo inawezekana anafanya biashara zingine au inawezekana afanye biashara zingine. So huyu hapa anabashiri kwamba inawezekana akaachwa mwamba sababu ya pesa. So ndio maana ameweza kusema kwamba wanaopendwa bure ni watoto pamoja na wanawake ndo wanapendwa bure, lakini wanaume tutafuteni pesa. Kwa sababu kwamba Baraka huwa ana sura, kwamba Baraka huna sura bado unakuwa na dharau mpaka kwa wakubwa. Acha uwe single. Haya bwana, kuna kitu ameandika lakini sijataka kukisoma, au sio? Anasema kwamba Baraka huna sura alafu unaendekeza dharau mpaka kwa wakubwa, kwa sababu kwamba yani huyu alionewa tu huruma, alafu yeye ndo akaanza kuvimba, alafu ndo akaanza kuvimba. Kwamba bwana Baraka alionewa huruma na NAJ alafu anaanza kuvimba. Huyu hapa mwingine akaja akasema yani mtu anakuhurumia kukudeti alafu bado analeta jeuri, kwa sababu kwamba sasa anasema kwamba kwani bei gani kuwa single? Kwa sababu kwamba naye huyo anamwachaje mtoto anawaka hivi alafu mtoto wa kitajiri kabisa. Da, wanaume bwana. Kwa sababu kwamba kwanza hata waendani na huyo boya mshamba sana, hata kuvaa waga ajui. Watu wana hasira kweli kweli na Baraka Da Prince. Kwamba bwana Baraka alionewa huruma, Baraka hana sura, Baraka hana hela, lakini mwisho wa siku akaleta dharau, akaanza kuvimba baada ya kumheshimu yule mwanamke. Hapana bwana, lazima mwanaume usimame kama mwanaume kwenye nafasi yako, na akileta dharau hata kama anakuzidi kipato, basi simama kwenye sheria kama mwanaume. So inawezekana Baraka alikuwa atasimama kama mwanaume, lakini akawa anaonekana kama anavimba. Na by the way, Baraka ni mtu wa hivyo, ni mtu wa kuvimba. Tuliona kipindi kile ambapo ameingia bifu na Dudubaya. Aliweza kusema kwamba Dudubaya yeye akimsukumia ngumi moja hazani kama anaweza kuamka, kwa sababu ye mwili wake ulishakuwa kama boksi, sababu anakunywa mapombe makali, kwa maana yake yani mwili wake umeshakuwa mwepesi, kwa hiyo ukimtandika ngumi moja lazima aende chini, au sio? Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.